Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na leo ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Wewe jirani yako, na leo ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Wakati nakuja kanisani nilikuwa namwambia kijana wangu, tunapokuja kwenye masuala ya fedha, money, ma spirit yaliyo kwenye fedha ni tofauti na yaliyo kwenye ugonjwa wa kifua. Bwana Yesu asifiwe. Money is a spirit. Mwambie jirani yako, money is a spirit. Mwambie hivi, mpendwa ulioko jirani yangu, hela ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Hela ni roho, lakini hela iko under pressure of the system. Muongezee na hilo. Na fedha ina relate moja kwa moja, yani fedha ina uhusiano moja kwa moja na ulikotokea. And don't miss tomorrow, because tomorrow and Friday I will give you another key secret of you having money. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mkumbushe jirani yako. Kuna umuhimu wa kukumbushana jamani. Mkumbushe jirani yako, mgeukie. Bwana Yesu asifiwe. So Thursday, Friday, I'll teach you. Tomorrow I'll teach and I will pray with you again. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitakufundisha na nitaomba na wewe. Bwana Yesu asifiwe. And then Sunday tunasema asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakuhakikishia you won't miss your testimony. Yaani hata kama hutaki, kwa neema Mungu alionipa mimi nitalazimishia tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wakisikia hela wanachukia. Ukiwa watu ukisikia hela wanachukia, there's something wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe. So tunapozungumzia fedha, Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia fedha, tunazungumzia spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na spirit ili ifanye kazi, it need another spirit and body. Roho ili ifanye kazi inahitaji roho nyingine, na hiyo roho nyingine yenye mwili. Kumbuka nimekufundisha kwa habari ya utauwa. Today will be so fast. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Today will be so fast. Kumbuka nimekufundisha kwa habari ya utauwa. Nikakwambia utauwa sisi lazima tufananie mawazo, hisia, fikra, lazima tupatane utendaji kazi wetu na Mungu aliye hai. Kwa Timotheo anasema wao wamekana nguvu. Maana yake kuna nguvu ambazo wao they don't believe, hawaamini ya kwamba hizo nguvu they are under God. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakufundisha namna ambavyo kuna funguo nikakuelewesha jana. Bwana Yesu asifiwe, ambazo leo tutazifanyia kazi kwenye maombi. Lakini leo kuna kipengele ambacho sikutaka kufundisha, sikutaka kukielekeza, but I have to speak. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. In this life, kuna mtu akikuangalia anajua kabisa huyu, here there is a money. Na kuna mtu akikuangalia anasema, here there is no money. Kwa hiyo dunia inagawanyisha watu katika makundi mawili. Wale ambao they have tangible cash, wana cash inayosikika aidha kwenye properties au mahali kwingine, na wale ambao they don't have cash ukiwaangalia, ila wana wisdom. Money need wisdom. Hela inahitaji hekima. Mwambie jirani yako, hela inahitaji hekima. Na nakuongezea hili, hela haiji kama hauna correct answer. Mwambie jirani yako, hela haiji kama hauna jibu lililo sahihi. Hela haiji kama hauna jibu lililo sahihi. The reason unaenda kufanya kazi ni kwa sababu aliyekuajiri anaamini kabisa you have the correct answer. Anayekuja kununua biashara yako anakuja kununua akiamini kabisa you have a correct answer ya demand alionayo, katika uhitaji alionayo, anaamini kabisa una majibu yaliyo sahihi kwake. So kwa lugha nyingine, hela inahitaji wisdom. Kama hakuna wisdom ndani yako ya kuwa na majibu, fedha haiwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na wisdom ya kwanza ya fedha ni kuiona fedha kabla haijaja kwenye mikono yako. Kama Yesu, Adamu wa pili, aliona uzima wa Lazaro kabla hajafika kwenye eneo la tukio, we can use the same principle, tutumie kanuni ile ile ya kuona mshahara milioni 20 wakati unapata 5 million, kuona biashara ya billions of money wakati hata billions of money hauna. That is a wisdom. That is a wisdom. Money need wisdom. I'm telling you, money need wisdom. Binti hujaolewa, unaposema nataka mwanaume mwenye hela, kwa lugha nyingine una declare poverty in your life. Listen to me. Wisdom mojawapo ya hela ni ipi? Let me partner with the person who have the grace. Mwenye neema ya fedha. Nikikaa naye pamoja ataniimpact. Maisha yangu yatabadilika kwenye keshi. Unaposema I need a man, mtu mwenye hela, nisikilize, you need a person who have the wisdom, mwenye hekima. Sababu mwenye hekima hela inakuja at any moment. Kwa hiyo hizo prayer point, you listen to me. Sometimes hauolewi kwa sababu you are still a baby. Mungu anasema, sasa huyu kama maombi yake ndio haya, Mungu nipe mwenye hela, Mungu nipe mwenye hela, Mungu nipe mwenye hela. Mungu, maana yake she don't believe, aamini kwenye hazina iliyoko ndani yake. Listen to me today. Money need wisdom. Oh, listen to me today. Money need wisdom. One day nilisema no way out. The energy nayoitumia kushughulika na ma principality, ma authorities, kwa nini situmie the same energy to find financial channels through prayers? I'm telling you, energy unayoitumia kwenye maombi yako ya kunungunika, the same energy ungeitumia kutafuta revelation on how to pray about money, on how to connect yourself na watu ambao their system kwenye fedha spiritual, ungekuwa mbali. Last week on Friday, I was in the office. Akaja mwanangu mmoja akanielezea attack ambayo ameipata. Mimi ndani yangu nikajua this is all about money. Nikamwambia chukua mkono wako wa kushoto, alafu weka kwenye shingo. Ameshika tu hivi, sijatamka chochote, ameshika tu hivi. Unajua siku zote breakthrough, upenyo upo kwenye kufollow the instruction. Kwenye kufuata nini? Kwenye kufuata nini? Kwenye kufuata nini? Maelekezo. Aliposhika tu hivi, spirit zikaanza.
Nikasema tu wewe dhuluma, achia kesi yake. Shughuli ikaishia hapo. Nikamwambia you are going home, unabaki kanisani. Nabaki kanisani ibada hiyo ni Friday. Namalizia mtu wa mwisho namuona anakuja analia. Anaambia nimeingia tu church dakika chache tu. Nimeambiwa ile fedha ambayo nimekuwa nadai kwa muda mrefu. Mtumishi, sio milioni 1, mzigo. Sema mzigo, mzigo, mzigo. Akaniambia ule mzigo nimeambiwa umeingizwa. Na umeingizwa exactly wakati ambao nimeingia ofisini kwako. Listen to me. Alipofika nilienda kwenye key, kwenye formula. Nikajua hii ni issue ya dhuluma. Na wamefanyaje? Huyu amempiga hapa. Kwa nikajua spiritual shingo ni symbolic of what? Nikamwambia chukua mkono wa kushoto, shika hapa. And then nikatumia the same methods naitumia kwenye vitu vingine. Mungu akafanya. Money need wisdom. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you something. Kila kiti cha utawala kinajua namna gani ya kuutilize wisdom ili imtumikishe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. My Bible is very clear. Nisomee kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 au kuanzia wa 4.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 4. Na Dani na Naftali na Gadi na Asheri na nafsi zile zote zilitoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70.
Biblia inasema nafsi zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi ngapi? 70.
Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo.
Yusufu alikuwepo ndani ya Misri toka hapo.
Yusufu akafa
Yusufu, listen to me very careful. Yusufu akafa
na ndugu zake wote
na ndugu zake wote wakafa.
na watu wote wa kizazi kile.
Na watu wote wa kizazi kile wakafa. Listen to me. Nafsi zilizoingia Misri zilikuwa nafsi ngapi? 70. Alafu wote wakafa. Kwa lugha nyingine, kizazi kimeondoka, alafu kimekuja kizazi kingine. Kwa hiyo imekuja ni new season. Sawa? Hao wote waliokuja na Yusufu wamekufa. Endelea.
Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana
Na wana wa Israel walikuwa wana uzazi sana
na kuongezeka mno
na kuongezeka mno
na kuzidi kuwa wengi.
na kuzidi kuwa wengi.
Nao wakaendelea kuongezeka kuongezeka nguvu.
Nao wakaendelea, don't forget this word, nao wakaendelea kuongezeka nini, watumishi wa Mungu? Sema power. Nao wakazidi kuongezeka nini? Nguvu. Kumbuka nilikwambia kwenye Timotheo, kwa mfano Timotheo wa pili 3:5, kwa mfano wa utauwa, nikakuelezea utauwa ni mfanano, ni dhamira, ni hali ya kufana, ni hali ya uungu. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, usije ukawafuata hao ukaikana nini? Nguvu. Hawa Israel hawakuwa wameikana nini? Hawakuwa wameikana ile nguvu. Kwa hapo wanasema ya kwamba hawa watu walizaliana sana, wakaongezeka sana na wakawa wana nguvu. Hii ni nguvu gani ambayo walikuwa nayo? Endelea.
Na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
My Jesus, my Jesus. Maana yake ile nchi ilikuwa imejaa Israel. Maana yake kila street ukienda, kila mtaa ukienda, unakutana na wana wa Israel. Lakini kumbuka, waliingia wangapi? Waliingia wangapi? Waliingia wangapi? 70. Na hawa wote walioingia kizazi cha kwanza 70, na ongezeko ambao walikuwa nalo, wote wakafa. Alafu kikaja kizazi kingine kilicholetwa na hawa 70, na hiki kizazi kikaongezeka sana, kikawa na nguvu.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Biblia inasema akainuka Mfalme mpya kutawala Israel asiyemjua Yusufu. Swali la kujiuliza unapozungumzia nafasi ya Yusufu, alikuwa ni prime minister, alikuwa ni waziri mkuu. Na waziri mkuu duniani kote anatunzwa mpaka kifo, lakini hata akiwa hayupo lazima kuna uangalizi ambao atakuwa nao. Lakini swali la kujiuliza, huyu mfalme ambaye ameinuka asiyemjua Yusufu, unawezaje ukatengeneza mfalme mwingine akainuka baada ya mwingine kuondoka kama huyo mtu hajawahi kukaa ikulu? Talk to your neighbor. Ongea jirani yako, mimi naongea na mtu wa vyombo, sawa eh? Swali la kujiuliza, praise the Lord. Mfumo wa kifalme ni mfumo wa kurisishana, sawa eh? Yaani mfumo wa kifalme ni mfumo wa kurisishana. Huyu mfalme maana yake lazima analisisha watu wa kwenye DNA, kwenye system ya kwao. Je, kazi aliyoifanya Yusufu, namna Yusufu alivyo operate, namna Yusufu alivyokuwa, ni kweli kuna mtawala ambaye atainuka asimjue Yusufu? Discuss sasa hapo. Hapo kuna key secret nataka nikareveal. Discuss sasa. Discuss. Yaani nikwambie kitu. Yaani wewe leo ukishindwa kupambana na mechi ya leo, wewe ndio unakuwa sababu kubwa nyumba yenu kuwa maskini. Yaani ukishindwa kupambana na mtenange wa leo. Nataka uelewe kabisa, leo ni mtenange ambao ukikosea kidogo tu ushawafelisha wote. Yaani mtenange wa leo, kesho na kesho kutwa, ukikosea tu kidogo. Mimi sina choyo, kwa mimi nakuletea kanuni ambazo ni za kiungu zinazobadilisha maisha ya watu kwenye hela. Wewe hujachoka tu, kila ukilala usiku wenzako wanaota billions of money, wewe unaota unakusanya shilingi 50 50, tujachoka. Wewe hujachoka wewe. Wewe hujachoka wewe. When I was broke, sitasahau. I was invited one day nikaenda kuhubiri mahali. I'm telling you, watu walifunguliwa wakapona. Lakini nilisaulika na ofisi ya mchungaji mpaka ya wazee wa kanisa, nikasema na kuja kupigiwa baada ya siku tatu na katibu tena wa uinjilisti wa kanisa anaambia, hivi mtumishi, tulikuona kweli? Nikasema something's wrong somewhere. Something, I'm telling you. You need money, I'm telling you. You need money. I'm telling you, kuna saa unakuwa una ujasiri wa Mungu na kuna saa kuna ujasiri wa kesho unatakiwa. Wewe umeenda kutambulishwa kwa mkwe wako mara ya kwanza, mama mkwe tu, ukagundua mama mkwe pochi yake imechoka choka, alafu kana ukampiga na pochi nyingine new brand mpya. Yule mama anakuambia atakuombea kila siku. You need money, somebody. You need chapati, you need money, you need ankara. Praise the Lord. Ukiwa una hela, watu hawana hekima ya kukukumbuka. Hekima ya kukumbukwa ni pale ambako you have something to deliver. Mwambie jirani yako hapo. You need kata maneno, I'm telling you. Unahitaji kata maneno, I'm telling you. And I'm here to tell you it is possible in the mighty name of Jesus. Swali la kujiuliza, Farao, nimekwambia hapa, mfumo huu wa kifalme wa monarch, maana yake unarahisishana. Maana yake unarahisishana. On Sunday mtoto wangu aliniuliza very critical question. Akaniambia, baba, unapata wapi hela zako? Yaani Jumapili tunakuja wapi? Kanisani niko nao mimi na wao tu. Wawili tu.
Tuko watatu, mimi, Jeda na Jenton. Jeda akaniuliza, baba unapata wapi hela zako? Wewe toka unakuwa ushamuuliza baba yako unapata wapi hela? Eh? In my spirit nikajua this young man atashika hela. Kwa sababu with that age kuniuliza napata wapi hela. Kwa nikaanza kumjibu according to the Bible. According to what? Listen to me, kuna tofauti ya kuwa na juhudi alafu na kuwa na spiritual acceleration kwenye kupata hela. Kuna watu wana juhudi kuliko wewe ndugu yangu. Sikiliza, kwa lugha nyingine ninavyomfundisha na kumempower, huwezi kuniambia siku anakuja ku take over kwenye kitu chochote alafu akasahau watu ambao wametengeneza historia fulani kwenye maisha yangu. Listen to me. Kwa lugha nyingine, huyu Farao ni kiti cha kifalme. Maana yake Yusufu alikuwa ni waziri mkuu, sio sawasawa na kiti cha kifalme, sawasawa na mfalme ambaye alikuwepo aliamua kumpa huyu amsaidie, lakini kiti cha nchi hakikumtambua Yusufu. Nirudie tena, kiti cha nchi hakikumtambua nani? Kwa lugha nyingine, kama kiti cha uchumi kwenye familia hakijawahi kutambua ya kwamba familia ya kwenu, sikiliza, kuna kitu kinaitwa ukoo. Kuna kitu kinaitwa nini? Ukoo na nini? Na familia. Sawa eh? Ukoo ndio hazina hapa ambako wanaachilia mamlaka BOT ya Tanzania juu ya hela, alafu familia sasa ndio benki. Benki hawezi kuwa na pesa mingi kama hajaendana na hazina inasemaje kupitia BOT. Ndio maana anaidhinisha mtu awe mkurugenzi wa benki. Ndio maana kuna posti kwenye mabenki huko makubwa makubwa wanaoidhinisha ni hawa BOT. Wanasema huyu anapita, hawafai kuwa mkurugenzi wa hiyo benki. Kwa lugha nyingine sasa, kwenye familia zetu kuna hazina, kuna kiti cha hazina cha fedha. Na hiki kiti cha hazina cha fedha kinazungumza nini juu ya mtu anayetoka Nachingwea anaenda kwenye mji wowote kwa ajili ya kuishi na kustawi? Je, hazina inasema nini? Hazina na taarifa gani? Nisikilize, kama kwenye ukoo wenu ambao ukoo umetengeneza familia, familia haijawahi kuruhusiwa nyumbani kwenu, watu hao wanashika milioni mia mia tu kila siku au kila wiki. Nisikilize, Yesu alisema hivi, utupe leo riziki yetu. Maana yake kila siku iendayo kwa Mungu haitakiwi kuwa na minus, haitakiwi kuwa na negative, inatakiwa kuwa na positive, ili ukimaliza mwezi unapokusanya mzigo wako huo unasomeka. Ndio maana nchi nyingine duniani unalipwa sawa sawa na siku. Wewe ukafanye kazi nchi nyingine useme leo mjomba wangu anaumwa, naenda hospitali, wanapiga panga kaba nini? Au wana ufunuo wapi kwenye maandiko? Utupe leo riziki. Hiyo ikija hapa kwetu kuna watu paka wamalize mwezi au ushakatwa. Maana wewe mwezi mzima una visingizio tu. Yaani kuna watu ambao ushaua watoto wako zaidi ya mara tatu, wanaumwa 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 wanaumwa. Praise the Lord. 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 Ukinielewa leo hautakuwa unasema hivi, nafanya kazi niache mali kwa ajili ya watoto. Unajiua kabla ya siku zako wewe. Eti mimi nawahangaikia watoto, unajimaliza kabla ya nini? Yaani unakaribisha mauti kabla hujaondoka duniani. Sema naishi kwa ajili ya kuacha legacy. Naishi kwa ajili ya kuacha alama. Eti, nipate cha kuachia watoto. Unajua. Narudia tena, unafanyaje?
Unafanyaje? Unafanyaje? Nisikilize, Yusufu aliacha mali, Israeli waliachiwa mali, waliachiwa kila kitu, lakini hapakuwepo na regas, hapakuwepo na alama kwenye kiti cha Farao. Hapakuwepo na alama kwenye kiti cha Farao. Right alama ingekuwepo kwenye kiti cha Farao. Huyu Farao aliyekuja, watu wa kwanza wa kuwaheshimu ilikuwa wana wa Israeli. Ongea jirani yako hapo kabla sijachanganya gia. Talk to your neighbor. Au tuombe jirani, msiende mbali, nyinyi kwenu kiti chenu kikoje? Yaani hapo hapa kuna familia nyingine mmegombana nini? Mliachiwa shamba la eka 10. Huyu kapata sana, yani familia za Kiafrika. Huyu kapata sana, huyu kapata nini? Kwa sababu gani? Wazazi wetu walisemaje? Wacha ninunue shamba kule ili angalau niwaachie kitu nini? Watoto. Nisikilize. Legacy, alama ya fedha kwenye kiti cha familia kinasemaje? Alama ya fedha kwenye kiti kinachotawala uchumi wa Dar es Salaam unasemaje? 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 Kuna siku nilikuja hapa nikawapa tu ufunuo fulani kwa mafumbo, na ni wachache walielewa. Nikajua sasa, people here they don't think a lot about money. They think about peanut money. Nisikilize. Ukiwaza milioni 10 leo na usipate milioni 10 leo, count yourself, unatembea kwenye umaskini. Niulize why? Ajionavyo mtu nafsini mwake. Kiti cha familia kinasema nini? Nisikilize, kuna benki inaweza ikawa ina mtaji mkubwa sana, lakini je, kiti cha nchi kwenye kuendesha benki kinasemaje? Ni kwenye nchi hii kuna kipindi benki nyingi zilifungwa, nini? Hazikufika. Hazikufika kile kiwango. Alafu polisi nasemaje ya dunia kwenye nchi zote? Kwamba benki yoyote inapofilisiwa na serikali kuu, ule mzigo unaenda wapi kwanza? Alafu ndo wataamua sasa kwa wateja unafikaje. Listen to me today, listen to me, listen to me, listen to me today. Nisikize kwa makini. Kiti cha Farao ni kiti. Farao ni jina. Nisikilize, Farao ni jina. Farao ni jina. Nenda leo Roma Italy, nenda Roma Italy. Papa yoyote anayechaguliwa lazima aangalie kwamba msimu wa dunia sasa hivi unataka nini. Je, katika watawala wa kipapa waliokwisha kupita, je, nani ambaye alitembea kwenye majira ambayo yanafanana na ya sasa? Ndio maana kila papa akiingia anakuja na kauli mbiu yake anayotaka kuimplement, lakini inakuwa sio mpya, anaiboresha kutoka kwa aliyewahi kukaa kwenye kile kiti cha utawala cha upapa. Ndio maana kuna Papa John Paul wa pili, kuna papa huyu na huyu. Ndivyo mfumo wa viti unavyoenda, na ndivyo mfumo wa viti vya kifamilia kwenye eneo la uchumi vinavyoenda. Nisikilize, huyu Farao anasema, maandiko yanasema akainuka Farao. Manake kwa lugha nyingine, sikia kwa makini, siku awa ndugu nani huyu Yusufu, ndugu yetu Yusufu alipoenda hekima ya kutafsiri ndoto. Hekima, nisikie kwa makini, nilikwambia hela is all about wisdom, ya kutoa majibu yaliyo sahihi. Siku aliyotafsiri ndoto ndio siku ambayo Farao alivua pete ya kwake. Nisikilize, alivua pete. Alipovua ile pete yake, akampa nani? Yusufu. Alipompa Yusufu ile pete, akamwambia utakuwa juu ya watu hawa wote, wataisikia sauti yako kwa sababu una majibu, lakini hautakuwa juu ya kiti changu. Kwamba kwenye kiti hiki cha ufalme wewe Yusufu hautakuwa juu ya hiki kiti, lakini hao watu wote watakusikiliza kwa sababu wewe ndio una utajiri wa nchi hii. Wewe ndio unajua miaka 7 ya njaa ni ipi na miaka 7 ipi ya shibe.
Nisikilize kwa lugha nyingine, Yusufu nafasi yake wa waziri mkuu ilitambuliwa na Farao ambaye yuko kwenye madaraka, lakini ile nafasi ya waziri mkuu haikuingia kwenye blood, haikuingia kwenye family system. Nirudie tena. Una babu yako wewe unaambiwa alikuwa na ng'ombe wengi. Una babu yako wewe unaambiwa alikuwa mfanya biashara mkubwa. Sasa na nyinyi pia mmekuja mmekaa kwenye biashara. Kwa nini kuna vita kwenye eneo la kupata fedha? Narudia tena. Farao alimwambia kote huku utaongoza, lakini Yusufu, kwenye kiti changu I'm the final say. Kwenye kiti changu I'm the final say. Kwa lugha nyingine, mwenye final say sio kwenye kutengeneza pesa. Nisikie kwa makini, mwenye kauli ya mwisho ya hela hizi zinaenda kwa nani? Zilihamishwa kwa wana wa Israeli, zikakaa kwenye kiti cha Farao. Narudia tena, hela, kumbuka Yusufu ndio mtaji wenyewe. Yusufu ndio alikuwa ndo nani? Mtaji. Maana aliweza kutambua majira. Hekima ya kutambua majira ndio hekima ya kuwa na nini? Ya kuwa na fedha. Hivi wewe ulishawahi kuelewa? Ulishawahi kuelewa leo mimi nikawa rais? I'm telling you, rafiki zangu wale ambao we are very close, hata wana wao pia, muda huo huo mimi ninapokula kiapo, historia na wao ya maisha yao itafanyaje? Kwa hiyo kuwa na hekima, ujue ukae karibu na nani ndugu yangu. Kuwa na nini? Ujue umekaa karibu na nani? Sina saa one day nilihubiriki miaka hiyo kwenye kanisa moja kubwa sana. Alafu one of the rich man in that church akaniadmire. Kwa hiyo rich man akaongea na mimi kwa lugha ya cheki. Kwa lugha ya nini? Ya cheki. Mtumishi wa Mungu, kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nikashika cheki. Sasa kale kabasa kalikuwa kepesi, nikafikiri labda yaani sikuwaza kabisa. Kwa nimefika nyumbani na cheki cheki nakuta check, namba ya simu na appointment time. Sasa ananiambia tukutane asubuhi in my office saa 12 kamili. Nikasema tajiri anafika ofisini saa 12 asubuhi. Bas nikacheki pale. Nikamjibu, hata sikujibu. Baadaye, listen to me. Baadaye kuna ananiandikia message ananiambia mchungaji kanipa namba yako, nafikiri hujasoma cheki yangu. Naomba tunane kesho. Nikasema unajua wakati mwingine pia lies your standard. Pandisha nini mtumishi? Kiwango. Mama jirani yako. Wewe umepewa tu namba ya simu sikio unaanza tena. Tuendelee. Sasa ile cheki nikacheki ule mzigo, mtumishi wa Mungu, mtumishi, mzigo umenona. Na hapo niko katikati ya maombi mazito ya umiliki. Alafu nikaanza na cheki. Sasa nikashare na rafiki yangu, kuna watu ni kuwakagua DNA zao zikoje. Nikampigia nikamwambia, my brother, kesho muda fulani usinitafute. Labda unicheki nikakununulie supu mahali. Kwa sababu na appointment. Akaniambia, anatoaga kafara, hautarudi. Nikamwambia, leave me alone. Leave me. Kafara. Bwana niko hai mpaka leo mtumishi. Niko na dunda. Na mia naipiga vizuri mimi. Mia plus anafika mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So let me cut the story short. Nikaenda saa 12 nimefika pale. Yeah, sasa mlinzi akaniambia, bosi anafika saa 11 kamili. Nikasema, Basi nikafika pale. Akaniambia sana, niambia kuna mtumishi atakuja. Kwa nikaenda. Kufika tu akaniambia speak anything. Nikasema Mungu nipe kile ambacho very short prayer ambacho anakitaji. Nikaenda exactly Kwa nikahama kwenye ile appointment, nikakaribishwa dina nyumbani. Shughuli sina gari. Tuendelee. Until kesho kutwa, yule mzee, he's very good friend of mine. Very good friend of mine. Ningefuata mambo ya yule mwenzangu ananuka poverty. Sasa na wewe mambo yako ya kusema, hey, yule ni wa mataifa, wewe ni wa wapi? Yule ni wa nini? Ah, yule ni wa mataifa yule. Wewe ni wa wapi? Yaani leo akiniinvite kwenye event za ukoo wake, familia, nikienda ananitambulisha with a good status. Let me tell you something. Inside you kuna wisdom, kuna hekima ambayo inasababisha uwe mfanya biashara mkubwa, mfanya biashara mdogo. Nisikilize, Yusufu alikuwa na wisdom. Kilichompa nafasi ilikuwa nini? Hekima. Ila kiti cha Farao kilitaka kimtumikishe tu Yusufu, ila Yusufu asinufaike na kile anachokifanya. Ndio maana kipindi cha Yusufu Israel hawakuwa utumwani Misri. Kipindi cha Yusufu Israel walikuwa wanaishi vizuri Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu na wenzake wameacha mali nyingi sana. Ndio maana Israel walikuwa wanazaana sana. Wasingekuwa wanazaana wanaongezeka kama wana nini? Mali. And let me tell you something today. Israel walikaa kwenye eneo linaloitwa Gosheni. Gosheni ni eneo ambalo lilikuwepo mashariki ya Misri. Na Wamisri walikuwa ni wavivu. Kwa hiyo hakuna Misri hata mmoja aliyekuwa anahangaika kwenda wapi? Gosheni. Kwa lugha nyingine, Gosheni palikuwa pana rutuba, pana maji. Kwa hiyo Israeli walilima Gosheni, wakafuga sana. Kwa hiyo mtu anayetoa chakula lazima awe na pesa nyingi. Mtu anayefuga lazima awe na pesa nyingi. Kwa hiyo wakipata pesa zao wanaenda kula la Kairo. Wakienda kula la Kairo, watu wanajua kabisa leo wa Israel wameshuka mjini. Wanajua Israel wameingia mjini, wameingia na hela. Kwa hiyo huyu Farao aliyeinuka akasema hawa watu wanaongezeka sana, lakini hawa watu wana nguvu. Alikuwa anamaanisha nguvu ya hela. Alikuwa anamaanisha nguvu ya hela. Nisikilize, miungu siku zote haitakagi watu ambao wana hela, ila wanataka wawatumie watu ambao wana nyota, wana uwezo, ili wanufaike. Kwa lugha nyingine, Yusufu aliacha mali, ila hakuacha alama kwenye kiti cha Farao. Aliacha mali. Ndio nikwambia, hamisha mawazo yako kwenye maisha. Alama pekee utakayoiacha kwa watoto wako ni haya maombi ya kuwaombea, ya kwamba mifumo ya familia, mifumo ya ukoo ipitishe utajiri kwa ajili yao. Unaweza ukawaachia benki, unaweza ukawaachia nyumba, watauza kwa bei ambayo utafufuka huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Utafufuka wapi? Nakwambia hii hapa kwa Yusufu na Wamisri, hapa ndiko kuna roho ya dhuluma. Hii ni roho ya dhuluma. Wameacha kila kitu, wameachia urithi, wakazidi kuongezeka. Alafu ghafla Farao anasema mali zote za Wamisri ni za kwetu. Alafu Wamisri wote wawe watumwa. Wawe watumwa. Kwa sababu gani? Nisikilize, hawa Misri Kanani walipotoka palikuwa ni mahali pazuri, lakini njaa iliwatoa Kanani. Wanakuja Misri. Yusufu amekaa kwenye kiti, lakini amekaa kwenye kiti ambacho hana agano nacho. Kwa lugha nyingine, ndio maana mzee Yakobo alikuwa mkali kabla hajafa, alimpokonya Manase na Efraim. Nisikilize, Ukiwa na nguvu ya pesa ndani yako, kiti cha uganga, kiti cha madhabahu itakutumia kwa ajili ya kuwainua wao, lakini sio wewe maisha yako yainuke. Hapa tunakutana na roho ya dhuluma, roho ya kukataliwa, roho ya kuibiwa mali yako mwenyewe. Yusufu amelala, lakini kizazi chao, Farao anayeinuka anawaogopa hawa, anawaogopa hawa. Fikiria watu waliokuwa wanalima, ghafla mashamba yao yanageuka kuwa mali ya Wamisri. Ghafla mifugo yao inageuka kuwa mali ya Wamisri. As I speak here, kuna watu ni matajiri, ila mali zao zimegeuzwa, zipo kwenye hazina ya kiti cha madhabahu ya miungu kwenye malango. I'm telling you, kuna watu hapa vilivyoko ndani yao ni vikubwa. I'm telling you, kuna watu hapa utajiri walionao ni mkubwa. I'm telling you, kuna watu hapa wewe ndio unaendesha hiyo kampuni. Yaani anachokifanya mkurugenzi, wewe unaweza ukakifanya kwa ufasihi zaidi, sababu mkurugenzi ni supervisor wa kupokea ripoti na kuwaelekeza hivi viende hivi viende hivi. Listen to me, dunia siku zote haiangalii mtendaji mkuu wa chini, inaangalia nani kakaa kwenye kiti. Mwambie jirani yako. Narudia tena, dunia siku zote inaangalia nani kakaa kwenye kiti. Israeli wanaingia utumwani kwa sababu ya hela, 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 money, nguvu waliokuwa nayo. Ndio maana siku zote, nisikilize, siku zote mtu yeyote anayekaa ofisini kupitia kiti cha Farao atahakikisha. Na niko online, Mungu atutie nguvu. Unajua kuna watu hapa uwezo wako utajiri ulipigwa kwa nini? Ulipigwa tu siku hiyo ofisi. Nisiongee sana. Sawa. Sawa. But I'm telling you, utajiri na heshima vinahitaji hekima na viko ndani yako. My assignment siku hii ya leo, nikiwa nimeishika bendera ya nchi yangu pendwa, is to take you kule ambako Mungu alikuweka. Where is your place? Israel wanaenda kwenye nchi ambayo sio ya kwao, lakini wanastawi sana. Sisi ni wageni kwenye mji wa Dar es Salaam. Sisi ni wageni kwenye mji ambao upo, lakini tunayo hekima ndani ambayo hazina yetu imepigwa. Hazina yetu imepigwa kwamba asili ya nyumba niliyotoka, asili ya familia uliyotoka inasema nini juu ya fedha. Unaweza ukajilaumu, mimi hela yangu haimalizi mwisho wa mwezi, mipango yangu haitimii. Kumbe kiti cha Farao kilichoshikilia nyota za watu wa kwenu ndicho kiliamwaga ya kwamba hela zenu zisiishie mwisho wa mwezi. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Toleni ubao. Naomba msaidie kutoa ubao. Hebu shusha mkono wako. Kuna kitu nataka ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Uangalie mkono wako wa kushoto. Alafu nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu tu. Hii ni awamu ya kwanza ya maombi.
Nyosha juu tu mkono wako kushoto juu. And then niangalie, wote mniangalie mimi, niangalie mimi tu. Macho yote niangalie mimi. Access be everywhere. Saidia. Tuna awamu kama mbili za prayers. Hii ni awamu ya kwanza. Kila mtu niangalie mimi, niangalie tu mimi. Wengine katikati ya kuniangalia kuna kitu kinafanyika kwako. Just look at me, look at me. Niangalieni tu mimi. Naanzia upande huu, niangalieni, niangalieni. Don't worry, just look at me. Kuna kitu Mungu anakifanya. Saidia. Just look at me, look at me. Kuna kitu Mungu anakifanya. Look at me. Kuna kitu Mungu anakifanya. Just look at me. Kuna kitu Mungu anakifanya. Huu mwambara utoke. Niangalie tu, kuna kitu Mungu anakufanyia leo. Just look at me. Look at me. Kuna kitu Mungu anakifanya. Just look at me. Wasaidieni hao. Just be very sharp. Ndio kwanza awamu ya kwanza hii. Msaidie na huyo hapo, msaidie na huyo. Msaidie na huyo, msaidie na huyo, msaidie na huyo, msaidie na huyo. Msaidie na huyo, msaidie na huyo, msaidie na huyo. I change your sight. I change your sight. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye macho yetu. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye macho yetu. Kuna kitu, maana nimekuambia niangalie. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye macho yetu. Kuna kitu Mungu anakifanya kwenye macho yetu. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Utajiri uko within you. Utajiri uko ndani. Utajiri uko ndani. Utajiri uko ndani. Utajiri uko ndani. I'm tired to see people they are poor in the church. Just look at me. Wametumia uwezo wetu wa kuona wakanufaika wao. Wametumia uwezo wetu wa kuona wakanufaika wao. Wametumia uwezo wetu wa kuona wakanufaika wao. Wametumia uwezo wetu wa kuona wamenufaika wao. Wameachilia sumu ya nyoka kwenye macho yetu ya ndani wakanufaika wao. We don't see thamani tulionayo ambayo Mungu aliweka ndani yetu. Hatuoni thamani ya utauwa ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Kilichosababisha Yesu akaacha enzi akaja duniani. My question is very simple. Where is your wisdom kwa ajili ya utajiri? Where is your wisdom kwa ajili ya utajiri? Where is your wisdom kwa ajili ya utajiri? Where is your wisdom? Yes, Lord. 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 Kuna wanawake 16 hapa. 16 hapa. That's supposed to be. Wanatakiwa wawe matajiri sana hawa 16. Wanatakiwa wawe matajiri sana hawa 16. Lakini macho yao yamezuiliwa. Macho yamezuiliwa, macho yamezuiliwa, macho yamezuiliwa. Na kuna uhusiano mkubwa wa utajiri wako na macho na mikono yako, na macho na mkono wako, na macho na mkono wako, na macho na mkono wako. Ninakugusa mahali ulipo with the voice of authority, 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 with the voice of authority.
Nasikia Bukoba, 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 Nyaruchu, Bukoba, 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 Bukoba. Nachokiona kwenye mkono wako ni era change, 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 change. Wanaotokea kaskazini ya Tanzania, wanaotokea kusini ya Tanzania, magharibi ya Tanzania, kusini ya Tanzania, in the mighty name of Jesus. My Jesus, my Jesus. Bado kuna wanawake wachache wachache hawa macho yao ya ndani yana uhusiano paka na uzao, yana uhusiano paka na uzao. Hawa wakizaa hawa kuna utajiri utaingia. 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 Recho alichelewa kuzaa kwa sababu ya package ambayo alibeba ya Yusufu. Inaita mama yake na Yusufu hapa. Inaita mama yake na Yusufu hapa. Wengine imewazuia paka kuolewa. Wengine imewazuia paka kuolewa. Wengine utajiri walionao umewazuia paka kuolewa, paka kuolewa, paka uzao. Na waitao matajiri wa namna hiyo, na waita matajiri wa namna hiyo, ambao hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango, hilo lango limezuia watoto mapacha, limezuia uzao mapacha, limezuia uzao mapacha, limezuia uzao mapacha. Nasikia uchifu, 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 uchifu. Ninaona kiti cha uchifu, ninaona kiti cha uchifu, ninaona kiti cha uchifu. Alafu naona mzaliwa wa mwisho, ninaona mtoto wa mwisho. Asa wanyanyueni hao, wanyanyueni, wanyanyueni, wanyanyueni. Naona mtoto wa mwisho, watoto wa mwisho, watoto wa mwisho. Na jina lako lina Uislamu ndani, jina lako lina Uislamu ndani. Zainabu, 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 Zainabu amefunga kiti chake. Zainabu, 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 Zainabu. Yes, mlete, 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 mlete. In the mighty name of Jesus. Watoto wa mwisho waliopewa uwezo mabegani mwao kwa ajili ya familia, waliopewa uwezo mabegani mwao kwa ajili ya familia. Utajiri wako uko wapi? Ile nguvu yako ya pesa iko wapi? Ilizuiliwa, ilizuiliwa. Na ita in the mighty name of Jesus, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yao. Baba, katikati ya ghadhabu ninaomba rehema kwa ajili yao. Katikati ya ghadhabu ninaomba rehema kwa ajili yao. Hear me my Father, hear me my Lord, hear me my Lord, hear me my Father, hear me today Lord. Father, ninaomba rehema ya Bwana. Mungu uliniambia leo niombe rehema kwa ajili yao. E Mungu uliye hai, mimi sijatokea kwenye vijiji walivyotokea, sijatokea kwenye kata walizotokea, tarafa walizotokea, wilaya walizotokea, mikoa waliotokea, ila ulininunua kwa damu ya thamani ili nisimame mahali palipobomoka kwa ajili ya kila kusanyiko utakalolileta kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba rehema leo juu ya kila ibada zilizoinuliwa kaskazini ya Tanzania, juu ya kila ibada za miungu zilizoinuliwa kusini mwa Tanzania, juu ya kila ibada za miungu zilizoinuliwa magharibi ya Tanzania, mashariki ya Tanzania, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema e Bwana Mungu. Ninaomba rehema hapa kwa ajili ya makuhani. Kuna watu Mungu ni makuhani wako hapa, ni makuhani kwa ajili ya nchi, lakini hawawezi kuwa makuhani wa nchi kama ndani yao hawajaanzia kwenye levo ya familia, kwenye levo ya kina familia. Ee Mungu uliye hai, ninaomba rehema Kwa ajili ya ofisi za kikuhani kwenye familia wanazotokea, kwenye nyumba wanazotokea, kwenye familia wanazotokea. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo juu ya matumbo ya kina mama, juu ya viuno vilivyobeba uzao wa kikuhani. E Mungu uliye hai, uliniambia saa imefika, utawainua watumishi wa Mungu wakiwa na umri mdogo sana, lakini mandaramosha kapara korobosaka tarabasaya. Ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema Baba, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema kwa ajili ya makuhani, maana wasiposimama kuliko bomoka kwenye familia zao kuna vichwa vitaenda. E Bwana, kuna watu Mungu hapa wangekuwa ni matajiri muda mrefu, wangekuwa na uchumi imara muda mrefu, lakini miungu ilikataa na wameshindwa kushughulika na hiyo miungu. Lakini mimi kwa nafasi ulionipa ninaomba rehema kwa ajili yao. Lakini mimi kwa nafasi ulionipa ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. Ninaona watu sita, ninaona watu sita, ninaona watu sita. Hawa ni sawa na migodi, migodi, migodi ya fedha. Hawa ni migodi hawa. Maandiko anasema liko shimo la wachimbao fedha. Hawa wameachwa mashimo matupu, walikimbiliwa wakazuiliwa kwenye maeneo yao, lakini nana mashaka rapara. Ninaomba rehema kwa ajili yao. They are coming out, they are coming out. Ninaomba rehema kwa ajili yao, wanatoka, wanatoka. Baba, ninaomba rehema juu ya uliowaita kwa ajili ya familia zao, juu ya uliowaita kwa ajili ya familia zao. Ninaomba rehema Mungu kwa ajili ya kina Yusufu, kwa ajili ya kina Yusufu, Yusufu wa familia. Ninaomba rehema leo kwa ajili ya kina Yusufu. Kuna wakina Yusufu wanatoka, kuna wakina Yusufu wanatoka. Farao alikuvalisha pete, kuna pete zinatoka, kuna pete zinatoka, kuna pete zinatoka, kuna pete zinatoka, kuna pete zinatoka. Wengine mnasikia hali ya kutapika, wengine mmelishwa vyakula vya wafalme, wengine mmelishwa vyakula vya wafalme, wengine mmelishwa vyakula vya wafalme. Waliolishwa vyakula vya wafalme wakati wa usiku, waliolishwa vyakula vya kifalme wakati wa usiku. Ninaomba rehema Baba. Baba, ni mimi mtumishi wako, ni mimi uliyeninunua kwa damu ya thamani, ukaniunganisha na hawa watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ninawaleta mbele ya uso wako Baba. Rehemu, rehemu misingi ya nyumba zao, rehemu misingi ya familia zao. Haziruhusu wawe na hera, haziruhusu wawe na ziada, hawaruhusiwi wawe wakurugenzi, hawaruhusiwi kuwa mameneja, hawaruhusiwi kuwa wafanyabiashara wakubwa, hawaruhusiwi kuanzisha vitu na vikastawi. Ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu. My Jesus. Nyosha mkono wako juu, kuna kitu Mungu anakifanya. Nyosha mkono wako juu, kuna kitu Mungu anakifanya. Nyosha mkono wako juu, kuna kitu Mungu anakifanya. My Jesus. My Jesus. Ninaona baba yako amekufa mapema, na ile roho ya utajiri ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa kwenye line yako, ilikuwa kwenye line yako, ilikuwa kwenye line yako, ilikuwa kwenye line yako. Namwona baba yako amekufa mapema, lakini na kuna mwingine pia baba yako bado yuko hai, lakini naona spirit ya premature death. Na hii roho ya mauti kwa baba yako ni kwa ajili ya kupiga ile ngome ya utajiri iliyoko ndani yako, kwa sababu the moment akiondoka hautaweza kusimama tena, hautaweza kusimama tena. Na hiki ni kisasi ambacho kipo kwenye familia. Ninaomba rehema juu ya kila familia inayoteswa Na visasi kwenye fedha, inazoteswa na visasi kwenye hera, visasi kwenye hera, visasi kwenye hera, visasi kwenye hela, visasi, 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 visasi. Ninaomba rehema leo juu ya kila familia. Watu waligeukana, baba yako aligeuka mwingine, babu aligeuka, na waliogeukwa wakasema kizazi cha hawa hawatashika hela, kizazi cha hawa hawatakuwa na maendeleo, kizazi cha hawa akitakanyaga popote. Ninaomba rehema leo. Kuna laana ya vizazi inatoka juu ya dhuluma, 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 dhuluma. Ninaona kiti cha uganga, lakini uganga ambao una uhusiano mkubwa sana na mizimu, na mizimu. Naona watu wameachilia sadaka kwenye hayo marango, wanasema tukomeshe hiki kizazi, tukomeshe hiki kizazi. Hazina zao zisitoe pesa, hazina zao zisitoe watumishi wa Mungu wenye fedha, zisitoe watumishi wa Mungu wenye fedha, zisitoe walioitwa wenye hela, wasitoe rabasharaba, rabasakaraba, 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 kataraba, kataraba. Naona uchifu bado. Naomba rehema juu ya uchifu. Ninaomba rehema juu ya uchifu. Ninaomba rehema juu ya uchifu. Dhuluma zilizofanyika, damu zilizomwagika, damu zilizomwagika kwa damu ya Yesu. My Jesus. Mungu ananiambia kuna familia ambazo vita yao ya uchumi iko kwenye uzao wa kiume. Uzao wa kiume. Uzao wa kiume. Wa kiume, wa kiume, wa kiume, wa kiume, wa kiume. Na hapa wale ambao wamefungwa kwenye uzao wa kiume, kuna watu ambao wao ni lazima wazae uzao wa kiume, maana kuna agano la Mungu kwenye uzao wa kiume, kuna agano la kimungu kwenye uzao wa kiume, lakini kwa sababu ya vizazi huo uzao ukafungwa, na kwa kuwa huo uzao umefungwa, umezuiliwa usitokee, kuna kiwango cha hela hamwezi kwenda, kuna kiwango cha hela hamwezi kwenda. Fikiria Yusufu asingezaliwa, Waisraeli wangeendaje Misri? Fikiria Yusufu asingezaliwa, Israeli wangefanyaje pale Gosheni? Ili wafike Gosheni alihitajika Yusufu azaliwe. Ninawaita wakina Yusufu waliozuiliwa hapa. Wengine Yusufu amezuiliwa kwenye biashara, biashara haijazaliwa. Wengine ni kwenye cheo, cheo hakijapatikana. Kandaraposara, korabasaka, rikatara, kotikaba, kotikaba, kotikaba. In the mighty name of Jesus Christ. My Jesus. My. Usiache kuniangalia, maana nguvu nyingine za giza hazitaki umwangalie mtumishi. I connect your left hand with my hand. I connect my left hand with my hand. I connect my left hand. I connect my left hand. I connect. I connect. Niangalie mimi. I just want to touch your hand. Yes, I connect my left hand. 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 Kuna watu wanatoka kwenye mashimo. Kuna watu kwa toba hii wanatoka kwenye mashimo. Kuna watu kwa toba hii position zinaachiliwa. Kuna watu kwa toba hii biashara zinaachiwa. Kuna watu kwa toba hii biashara zinaachiwa. Kuna watu kwa toba hii wanatoka kwenye mashimo. Wanatoka kwenye mashimo, wanatoka kwenye mashimo. Kuna watu kwenye toba hii wanatoka kwenye maisha ya chini ya kiwango kwenye hela. Kuna watu kwa toba hii wanatoka. Kuna watu kwa toba hii wanatoka. Kuna watu kwa toba hii wanatoka. I connect your hand with my hand. I connect your hand with my hand. Esos, etos, esos, etos, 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 etos.
Nyosha mkono wako kushoto juu. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema zako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya leo. Ninachoamini ndani yangu, iko hazina ambayo asili yake ni kwenye ile Eden ya mara ya kwanza. Tamka kutoka ndani, tamka kutoka ndani. Na asas mkae tayari. Hapa ndio tunaingia kwenye vita nyingine tena. Usikubali utoke hivi hivi kama ulivyoingia. Moyo wangu mimi umezamilia mbele za huyu Mungu. Kama anainuaga wanyonge wanakuwa wa thamani mbele ya watu ambao waliwadharau. Wacha na sisi leo tukainuliwe kwenye ibada hii. Kunyosha mkono wako juu. Sema ninajua iko ile Eden. Mike inaweka vizuri. Sema najua iko ile Eden. Eden ya mahali nilikotokea. Eden ya mahali ambako kuna asili ya nyumba ya baba yangu. Leo ninaitamka asili ya nyumba ya baba yangu. Leo ninaitamka asili ya nyumba ya baba yangu. Itamke asili ya nyumba ya baba yako. Wale ambao asili yako wewe sio Mtanzania, kuna damu ya nchi nyingine, lakini hujawahi kugundua, Yehova anakuchomoa, anakuleta kwenye asili ya Tanzania. Wale ambao sio wa Tanzania, wale ambao ni wa Malawi, wale ambao damu yao ni Malawi wanatoka. Wale ambao ni wa Kenya wanatoka. Wale wa Msumbiji wanatoka. Wale ambao sio wa Tanzania lakini umeamini wewe ni Mtanzania, damu ya Yesu inaenda kwenye DNA yako. Damu ya Yesu inaenda, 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 inaenda. Tamka asili ya ulikotokea. Tamka asili ya ulikotokea. Tamka asili ya ulikotokea. Wale ambao sio wa Tanzania, wale ambao sio wa Tanzania, nasikia Kenya lakini una kitambulisho cha Tanzania. Ni kweli umezaliwa hapa, lakini asili ya kwenu sio ya hapa. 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 Ninaomba rehema kwa ajili yao, kwa ajili yao, hao. Ninaomba rehema kwa ajili yao wale ambao sio wa Tanzania, wale ambao sio wa Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili yao, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako juu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Ndani yangu nasikia hii. Kuna viti vya miungu vinapigana hapa. Wanasema huyu akifanikiwa Tanzania wakati sisi ametokana. Huyu sio wa Kilimanjaro, huyu sio wa Kilimanjaro, huyu. Nasikia huyu sio wa Kilimanjaro, wasaidiwe hao. Nasikia huyu sio wa Kilimanjaro, huyu sio wa kanda ya Ziwa, huyu sio wa kusini mwa Tanzania, huyu sio wa Dodoma, huyu sio wa Mtwara, huyu sio wa Mtwara, huyu sio wa Kilimanjaro, huyu sio wa Mbeya. Nasikia hizo maneno, nasikia hizo maneno. Wanasema huyu sio Msukuma. Kuna asili imejificha, kuna asili imejificha, kuna asili imejificha. Vita vya miungu, vita vya kiti kwa kiti, vita ya miungu kwa habari ya asili, vita ya miungu kwa habari ya asili, vita ya miungu kwa habari ya asili, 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 kwa habari ya asili. Leta, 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 leta. Nisikilize. Kuna mtu baba yako akutakiwa azae na mama yako, kwa sababu asili ya kwao hairuhusu wa taifa hili kuingia taifa hili. Hairuhusu, hairuhusu, hairuhusu. Na hii imelisishwa kwa mabibi hii. Hii imetoka huko, imetoka huko. Ili ufanikiwe kwenye nchi hii, ili ufanikiwe popote duniani utakapoenda, ni lazima utoke huko. Ni lazima utoke huko. Ninaona vita vya nyoka kwa nyoka.
Nyoka kwa nyoka, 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 nyoka kwa nyoka. Sema damu ya Yesu Kristo, damu ya rehema iende kwenye asili iliyofichika. Sema hata kama tulihamishiwa kwenye huo ukoo. Sema hata kama tulihamishiwa kwenye huo ukoo, hata kama tulihamishiwa kwa sadaka, hata kama tulihamishiwa kwenye ukoo huo kwa sadaka, na kilichopo ndani yangu hakitakiwi kwenye huo ukoo. Hekima ya utajiri, hekima ya mali, hekima ya utajiri iliyoko ndani yangu hairuhusiwi kwenye huo ukoo, haitakiwi kwenye huo ukoo, maana tumetolewa kwenye Edeni, Edeni ya hela, Edeni ya mali, Edeni ya kuwa na utawala kwenye eneo la fedha. Sema kwenye ule ukoo tulikohamishiwa, tulikopokelewa kwa njia ya kuchanjiwa damu, kwa njia ya kuwekewa damu, kwa njia ya sadaka, leo kwa damu ya rehema ninatoka kwenye huo ukoo, ninatoka kwa damu ya rehema. Ukoo tuliohamishiwa, ukoo tuliohamishiwa, sema naomba rehema juu ya huo ukoo, juu ya huo ukoo niliohamishiwa, juu ya huo ukoo niliohamishiwa, juu ya huo ukoo niliohamishiwa. Kuna watu saba hapa, kuna ukoo uliohamishiwa, na huo ukoo uliohamishiwa hautakagi watu wenye ukuhani, wenye ukuhani na utajiri, wenye ukuhani na ufalme. Ninawaita hao mabinti, nawaita hao wanaume waliozuiliwa, wasioruhusiwa, wawe na ukuhani, wawe na utajiri. Hawatakiwi hao, hawatakiwi hao. Ninawaita, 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 ninawaita kwa damu ya rehema. Naenda kwenye hiyo ardhi, naenda kwenye hiyo ardhi, naenda kwenye hiyo ardhi, naenda kwenye hiyo ardhi, naenda kwenye hiyo ardhi. Ninaomba rehema juu yao kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Saidia, saidia. Saidia. Esos. Esos, esos, esos. Esos. Esos, esos. Esos. Esos, esos, esos. Esos, esos, esos. Esos, esos, esos. Esos. Esos, esos, esos. Esos, esos, esos. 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 Esos, esos, esos. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Where is your blood? Where is your DNA? Where is your DNA? DNA yako iko wapi? DNA yako iko wapi? DNA yako iko wapi? DNA yako iko wapi? DNA inasikia ni Burundi, Burundi, Rwanda. DNA iko wapi? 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 Wasaidieni hawa. Where is your DNA? Your DNA is your origin. Your DNA is your wisdom for money. I said you anakimbia nje. Your DNA is a wisdom for money. Your DNA is your prosperity. Your DNA is your breakthrough. Your DNA, your DNA. Where is it? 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 Where is your DNA? Where is your DNA? Where is your DNA? In the mighty name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Utajiri wowote uliouzwa kwenye kiti, kwenye kiti.
Sema utajiri uliouzwa kwa njia ya agano la ndoa, kwa njia ya agano la ndoa, kwenye kizazi cha nyumbani kwetu, kule kwenye asili ya baba. Tamka kijiji cha kwenu, tamka kijiji Igunda, tamka, tamka, tamka kata Igunda, tamka, tamka. Kama ni tarafa tamka ukule, tamka ya kwenu, wilaya Kahama, mkoa Shinyanga, tamka upande wa baba, tamka upande wa mama Mwanza, tamka, tamka, tamka Simiyu, tamka, tamka Nasa, tamka, tamka. Unapotamka kuna kitu kinafanyika. Unapotamka hiyo asili kuna kitu kinafanyika. Where is your location? Where is your location? Eneo lako lililoandikwa ni asili ya ulikotokea. Eneo lako lililoandikwa ni kwenye Edeni uliotokea, ni kwenye hiyo Edeni iliyopoteza sifa ya utajiri, ni kwenye hiyo Edeni iliyopoteza sifa ya utajiri, ni kwenye hiyo Edeni. Kuna watu wanatokea kwenye Edeni ambazo zimepoteza sifa ya utajiri. Ninamuona huyo nyoka, ninamuona huyo nyoka, ninamuona huyo nyoka, ninamuona huyo nyoka, namuona nyoka aliyekaa hapo, aliyekaa hapo, anayezuia, anayezuia kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Sharabasakaba, zatarabasakaba, zakarabasakaba, zakarabasakaba, zakaraba, zakaraba, zakarabaya. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema huu mkono wangu wa kushoto. Saidia huyo. Saidia huyo. Sema huu mkono wangu wa kushoto. Popote ulikounganishwa kwenye kiti ukagongewa muhuri la hekima ya fedha, hekima ya utajiri ikazikwa. Sema ewe mauti. Sema ewe mauti. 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 Mauti kwenye hela, mauti kwenye nafasi ya utajiri. Sema ewe mauti. Ewe mauti. Ewe mauti. Ewe mauti. Ewe mauti. Kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti iliyoachiliwa kwenye eneo la fedha, iliyoachiliwa kwenye eneo la fedha, iliyoachiliwa kwenye eneo la fedha. In the mighty name of Jesus. Ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Sema kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, mauti kwenye eneo la fedha, mauti kwenye eneo la fedha, unaondoka kwa damu ya rehema. Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Allow me to speak a word. Kuna mtu ambaye mama yako alipokuwa mjamzito walijua kilichobebwa ndani. Kwa walichosababisha mama yako aliingizwa kwenye kutumia dawa za kienyeji. Kuna kitu kilitokea akaingizwa kwenye kutumia hizo dawa. Na yeye alijua ni ili tu ajifungue salama. Kumbe uliingizwa kwenye huo mfumo. Uliingizwa kwenye huo mfumo. Na mtu yoyote ukiwa naye lazima afilisike. Mtu yoyote hata mahali popote ukienda kwenye ofisi yoyote, lazima matatizo yatokee. Lazima matatizo yatokee. Lazima changamoto zitokee. Kwa damu ya rehema unatoka. Kwa damu ya rehema unatoka. Kwa damu ya rehema unatoka. Walifanya uharibifu ulipokuwa tumboni. Hapa mkono wangu unapoelekea huko, kuna vita inafanyika hapa, kuna vita inafanyika hapa, kuna vita naiona hapa, kuna vita naiona hapa. Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, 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 dawa. Mama alilishwa alipokuwa na mimba yako. Asaidiwe yule pale, asaidiwe. Asa muoni lebe bebe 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 bebe.
Kagua mstari kwa mstari. Kisimbo na Lewis, kagueni mstari kwa mstari. Wanaotikisika mikono wao. This ndio wakati wao wa kutoka. Ndio wakati wao wa kutoka. Ni wakati wao wa kutoka. Ni wakati wao wa kutoka. Ni wakati wao wa kutoka. Mama alipewa dawa. Na nyumbani kwenu kuna changamoto ya kuchanganyikiwa. Kuna challenge ya watu kuchanganyikiwa. Kuna challenge ya watu kuchanganyikiwa. Kuna changamoto ya watu kuchanganyikiwa. I take you out today. I take you out. I take you out. With the voice of authority. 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 Esos, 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 esos. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Waliona mimi wakati wangu wa kuzaliwa. Nisikilize kabla hujatamka maneno haya ili uyatamke kwa umuhimu wake. Maandiko anasema Balaam kwenye vurugu yake na Baraki kuna nyota ilionekana kutoka kwa Yakobo. Yesu hakuwa amezaliwa bado, ila nyota yake ilionekana. Mungu ananiambia hapa kuna watu hata kabla bado hawajazaliwa nyota zao zilionekana. Nyota zao zilionekana. Wengine hata mmechelewa hata kuongea. Wengine mlichelewa hata kuzungumza. Wengine mlichelewa hata kutembea. Wengine mlichelewa hata kukaa. Nyota yako ilionekana mapema. I disconnect you. I disconnect you. I disconnect you in the mighty name of Jesus. I disconnect you in the mighty name of Jesus. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Huyu namshika kuwa mfano. Na wengine wengi wa namna yake wanafunguliwa. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Waliona nyota yangu kabla sijazaliwa. Wakafanya makubaliano kabla sijazaliwa. Ninaishi chini ya maamuzi yao. Ninaishi chini ya kanuni zao. Ninaishi chini ya maamuzi yao. Ninaishi chini ya kanuni zao. Ninaishi chini ya maamuzi yao. Ninaishi chini ya maamuzi yao. Ninaishi chini za kanuni zao. Sema kila kanuni ya hekima ya utajiri iliyohamishwa kwangu, iliyohamishwa kwangu, iliyohamishwa kwangu toka nikiwa tumboni, iliyohamishwa kwangu kabla mimba haijatungwa, kabla sijazaliwa. Waliona nguvu iliyoko ndani yangu, waliona nguvu iliyoko ndani yangu, waliona nguvu iliyoko ndani yangu. Na kwa kuona nguvu iliyoko ndani yangu, kwa kuona nguvu iliyoko ndani yangu, walikimbilia kunizuia, walikimbilia kunizuia, walikimbilia kunizuia, walikimbilia kunizuia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila maamuzi yao yanayotesa maisha yangu ya leo, yanayokandamiza maisha yangu ya leo, kwa damu ya Yesu ninatoka, ninatoka. Katamka unatoka kwa damu ya Yesu. Tamka unatoka kwa damu ya Yesu. Tamka unatoka kwa damu ya Yesu. Kuna watu wametumika kuwa ngazi hapa. Kuna watu wametumika kuwa ngazi hapa. Napandisha wengine, maisha yako yabadiliki. I'm here to change your life today. I'm here kubadilisha maisha yako. Wale wanaotumika kuwa ngazi hapa, wanaotumika kuwa ngazi hapa. Oh Farao, achia Yusufu na kizazi chake. Oh Farao, achia Yusufu na kizazi chake. Pamoja Adamu wa kwanza alikorofisha kwenye bustani kwa kutokuwa mtiifu na mtii, lakini Farao, achia dola zetu, achia hela za kigeni. Kuna watu hela za kigeni zinaachiwa. Kuna watu hela za kigeni zinaachiwa. Where is my money? Where is my foreign currency? Where is my foreign currency? Hela zangu za kigeni zinaachiwa leo. Hela za kigeni zinaachiwa leo. Hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni zinaachiwa. Hela za kigeni zinaachiwa.
Hela za kigeni zinaachiwa. Hela za kigeni zinaachiwa. Where is my money? Hela zangu zinaachiwa. Hela zangu zinaachiwa. Mikataba na nchi na nchi zinaachiwa. Mikataba inaachiwa. Mikataba inaachiwa. Mikataba inaachiwa. Mikataba mikubwa. Mikataba mikubwa mikubwa. Whatever is belong to you. Whatever is belong to you. With the blood of mercy. Kwa damu ya rehema. Unaachiwa leo. Unaachiwa leo. Unaachiwa leo. Unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Unaachiwa, unaachiwa, unaachiwa. Mikataba ya kazi inaachiwa. Mikataba ya ajira inaachiwa. Mikataba ya biashara inaachiwa. Kwa damu ya rehema. Kwa damu ya rehema. Oh, Farao, achia wana wa Mungu. Oh, Farao, achia. Oh, Farao, umetutumia sisi kuwa ngazi za kutosha. Farao, achia nafasi yangu. Oh, Farao, ulitesa kijiji chetu, ulitesa kata yetu, ulitesa tarafa yetu. Oh, Farao, oh, Farao, achia alama ya utajiri, achia hizo nguvu. Oh, Farao, achia ongezeko. Farao, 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 achia wazaliwa wa kwanza. Farao, achia, achia. Farao, ulimshika Adamu wa kwanza ukamtoa kwenye nafasi. Ulimshika Adamu wa kwanza. Tunatumia jina la Adamu wa pili, Yesu Kristo. Achia Farao, achia. Sema kwa damu ya rehema. Nyosha mkono wako wa kushoto. Nisikilize. Hapa nimeshika bendera mbili, ya Marekani na ya Tanzania. Wacha hii ya Marekani, au kuna nyingine tena ya nje ya nchi. Inawakilisha hatua zetu za baraka kwenye hela kwenye mataifa mengine. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Nisikilize. Nchi yote duniani yenye sauti iliyofanikiwa like America, wakubwa wengi kwenye nchi ile ni wageni kutoka mataifa mengine na wenyeji. Sasa tuko akina sisi ambao DNA yako Mungu aligongea muhuri. Aidha utakuwa Tanzania, ila utapokea wageni wa nchi mbalimbali. Wewe unakuwa sauti kwenye biashara yao. Wewe unakuwa sauti yenye maamuzi kwao. Maana yake kunufaika. Mimi najua wengine mshangaika hapa, mmepuuza paka products za nchi mbalimbali. Na kutangazia hapa, this is your time. Huu ni wakati wako. Kuna watu milango inafunguka muda huu. Ninafungua hayo malango. Unaenda kwenye ajira, utafanya kama expert. Utafanya kama expert. Huko Tanzania utafanya kama expert. Huko Tanzania utafanya kama expert. Biashara zinafunguka za nchi na nchi, za nchi na nchi. I open your way. I open your way. I open your way. I open your way. Nafungua malango. Nayafungua sasa. Malango ya saba, malango ya chuma. Asheri, huu ni wakati wako. Napaka mafuta kwenye miguu yako. Taifa kwa taifa, taifa kwa taifa, biashara za taifa kwa taifa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi naiona kesho yako nje ya hili taifa. Mimi naona foreign currency yako. Hela za kigeni zinaachiliwa. In the mighty name of Jesus. Poverty go, poverty go, poverty go, poverty go, poverty go, poverty go, poverty go.
When I see you, I don't see you under influence of poverty. Sikuoni tena chini ya shinikizo la umaskini. Popote ulipo, ninaushika mkono wako. Popote ulipo, allow me to speak few words. Kisha tutaendelea. Allow me to speak few words. Allow me to speak few words. Kesho nitakuelezea kwa nini kiongozi yote akifika mahali akifungwa bendera lazima mabega yahusike. Kesho nitakuelezea. And then tutafanya prayers also tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. But today, listen to me. Goshen ilipata heshima kwa sababu ya Israel. Goshen ilikuwa ina rutuba, ila walihitajika wenye hekima wakakae Goshen ili Goshen ibadilike. Mimi nakutuma baada ya leo, nenda kwenye Gosheni ile ile ambayo kila mtu anaikimbia, lakini wewe ukifika kwenye ile Goshen utakutana na matokeo in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I send you in the mighty name of Jesus. Sema send me Lord. Sema nitume mimi Bwana. Sema kwa mara tatu, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu. Na mimi nakutuma kwenye Goshen ya biashara yako, nenda kaone faida nyingi nyingi. Na mimi nakutuma kwenye Goshen ya kazi, nenda kapandishwe cheo, ukaletewe huo mkataba. I send you. Sema send me Lord. Kwa sauti, send me Lord. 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 Na mimi naongezea nena in the mighty name of Jesus. Kila mahali ulikopata hasara, naibadilisha hasara kuwa faida. Kila mahali ulikopoteza, mimi narejesha. Kila mahali walikofunga milango, kakanyage milango imefunguka. Your doors are open. Kila ulikopewa neno la ahadi juu ya ajira, kazi, biashara, fedha, ahadi ikatimie. I send you. Sema send me Lord. Sema send me Lord. Listen to me. After today, ukikanyaga Goshen, wataona umuhimu wako. Wataona umuhimu wako. Wataona umuhimu wako. It is my prayer today, Lord, umuhimu wangu kaonekane. Umuhimu wangu kaonekane. It is my prayer, umuhimu wako kaonekane. Nasema kwenye nchi hii umuhimu wako kaonekane. Kwenye nchi hii umuhimu wako kaonekane. Sema send me Lord. Nisikilize na kutuma. Uwepo wako mahali utaacha matokeo makubwa. Hujanielewa? Hujanielewa? Chochote tutakachokifanya baada ya leo kitaacha alama ya utajiri ni nini? Kitaacha alama ya utauwa ni nini? Kitaacha alama ya kuwa na nguvu za Mungu ni nini? Mimi naibariki mikono yako na miguu yako. Naibariki mikono yako na miguu yako. Naibariki mikono yako na miguu yako. Timotheo alishughulika na Iskanda. Leo tumeshughulika na Iskanda wa familia yenu. Hakuna atakaye kuzuia kukaa kwenye kiti chako. Kaketi kwenye kiti chako. Kaketi kwenye kiti chako. Watu watakufuata. Watu watakutafuta. Watu watakufuata. Watu watakutafuta. Watu watafuata kilichopo ndani yako. Hautasumbuka tena. In the mighty name of Jesus. Listen to me. It is my prayer.
It is my prayer. Even today when I was praying, hata jana usiku wakati naomba nikizunguka senta zote muhimu kwenye mji wa Dar es Salaam zilizobeba voice of money in this country, in this city, nilikuwa namwambia Mungu, dominion over days. Kwa sababu gani? Yesu alisema utupe leo riziki zetu. I declare, hakuna siku yoyote itakayokunyima riziki yako. Are we in agreement somebody? Nisikilize. Yesu alimponya yule mtu siku ya Sabato na makuhani wote walitaharuki. Kwa nini? Walijua hakuna anayeweza kuingilia Sabato. Nisikilize mimi. Yesu alisema hii ni dominion over days. Ni mamlaka, ni utawala katika siku. I declare na mimi natangaza kwa mamlaka nilopewa na Yehova, siku zote zikakupe riziki yako, siku zote zikakupe faida, pasiwepo na siku ya uharibifu wala siku ya hasara. Wajapoharibu faida itaonekana, wajapozuia siku yako matokeo yataonekana. Nasema hivi, yafaa siku zako ziseme, yafaa siku zako ziseme, yafaa siku zako ziseme, yafaa siku zako ziseme. Kinyume na sheria, kinyume na utaratibu, kapandishwa cheo kinyume na sheria, barua ikapitishwa pasipo vikao vingi, vitu vikaje kwako. Nasema hivi, watu watakutafuta, watasema na kiwanja chako na hela zako na funguo yako ya gari ni hii. I command your testimony in the mighty name of Jesus. I command your testimony in the mighty name of Jesus. I command your testimony. I command your testimony. I command your testimony. Nasema watasema hivi, tumeamshwa usiku, tuandike barua yako. Tumeamshwa usiku, tusaini mkataba wako. Nasemesha siku zako, nasemesha siku zako, nasemesha siku zako. Yafaa siku ziseme, yafaa siku ziongee, yafaa siku ziseme. Praise the Lord. Nasema tena, yafaa kila siku inene mema kwa ajili yako. Yafaa kila siku ipige kelele kwa ajili yako. I bless your name. I clean your name. Nalisafisha jina lako. Nalisafisha jina lako. Nalisafisha jina lako. Nalisafisha jina lako. I bless your name in the mighty name of Jesus. Nabariki jina la ukoo wako in the mighty name of Jesus. Listen to me. Hata kama hujawahi kuexperience parental blessing, hata kama hujawahi kupata baraka ya baba kwenye maisha yako, I'm here a spiritual man. Ndio maana naitwa man of God. Maana yake man, mwanadamu ni nature, ni natural, ila God is super. Kwa mimi nawakilisha supernatural. Nawakilisha supernatural. Yeyote ambaye hajawahi kupata baraka baba yake, mimi nakaa kwenye gepu kwenye maisha yako. Nakaa kwenye gepu kwenye maisha yako. Barikiwa uingiapo na utokapo. Barikiwa kila mahali utakapokanyaga. Barikiwa kila mahali utakapoenda. Yesu kila alikoenda alifanya yaliyo mema. Sisi ni wageni kwenye miji yao, lakini mema yatatufuata. Mema yatatufuata. I bless you today. Ninakubariki uingiapo na utokapo. Hawatakukataa tena. Malango yamefunguka. Wana wa dunia watakutumikia. Watakutumikia. Nasema watakutumikia. Nasema watakutumikia. Watakutumikia. Nisikilize. Ninakuombea leo ukapiga tukio moja ambalo watu watatoka walipo, watakuja kwenye miguu yangu. Tamka miguu yako sasa. Watakuja kwenye miguu yako, watakuja kusalenda, watakuja kusalenda, watakuja kusalenda.
Watakuja kusalenda kwenye miguu yako. Ninawaamuru waje wasalende. Ninawaamuru waje. Mitume walipomuinua mtu kwenye lango na yule mtu akanyanyuka akatembea, kila mji mzima taarifa zao zilisikika. Wisdom, hekima ya ukombozi, ya uponyaji iliwafungulia mlango. Maandiko anasema watu wakaenda wakauza kila kitu wakawapelekea kwenye miguu yao. Na mimi nasema hivi, utaletewa mkataba wa kazi mpya miguuni pako. Utaletewa mkataba wa biashara miguuni pako. Utaletewa, watu watakuja miguuni pangu, watakuja kusalenda, watasalenda mali na vitu. Imeandikwa in the mighty name of Jesus. Na tangazo moja muhimu sana. Na tangazo hili linasema hivi: wewe ndio tajiri wa kila mahali. Hata ambao mjawahi safiri nje ya nchi, mwaka huu hautafunga kizembe hivyo, hautafunga kichovu hivyo. Miguu yako ikakanyage mataifa na mataifa, miguu yako ikakanyage kila mahali. Ninayo furaha kutangaza tajiri mpya mjini. Wewe ndio tajiri mpya mjini. Wewe ndio mwenye kampuni mpya mjini. Wewe ndio utapata barua mpya mjini. I'm so happy kutangaza Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangaza mwaka uliokubalika kwako, ya kwamba wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe sio maskini, wewe ni wa maana. Taifa litakufuata, nchi itakukimbilia, wana wa kutoka mbali watakuja mahali ulipo, mikataba mipya itasainiwa, njia mpya zimefunguka in the mighty name of Jesus. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangaza ya kwamba misingi ya ukoo, misingi ya familia haitakuzuia. Mimi nasimama mbele yako kwa nafasi ya ukuhani, nikiwa na chepeo ya uokovu, nikiwa nimejivalisha lile dilila haki kwenye kifua, nikisema hakuna vita watakayokuingiza na wakafanikiwa. Ninakuinua, inuka mahali ulipo, nenda ukaangaze, ili taifa watatujua. Ninahamisha jina lako lisiishie tena Rita, vizazi na kifo. Wacha likasomeke kila mahali, wacha wakanisome kila mahali. Habakuki aliambiwa, andika njozi hii, ijapochelewa ingoje, ni jambo la wakati. Na mimi nimetumwa niseme, wakati uliokubalika ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Utaiwakilisha nchi, utawakilisha kampuni, utawakilisha familia, utawakilisha kanisa. This is your time.